Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allahu jalla wa ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumsifu Allah azza wa jalla ambaye kawalazimisha waja wake waaminifu wa pembe nne za dunia watekeleze amri yake ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Rehma na amani na baraka tunamwomba Allah jalla jalaluhu avishushe kwa kiumbe bora, mbora wa waliofunga, mbora wa walioswali, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu wote wa pembe nne ambao watakaokubali kumfata kwa wema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam hadi siku hiyo ya mwisho. Mama yangu, dada yangu, hongera popote ulipo ndugu yangu Muislamu pembe nne za dunia, kutekeleza amri ya Allah azza wa jalla kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hongera ndugu yangu Muislamu popote ulipo kutekeleza moja miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Kufunga Ramadhani ni amri ya Allah azza wa jalla. Kufunga Ramadhani ni moja miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani sio kaoneo. Allah azza wa jalla yuko mbali na kumuonea mja wake kwa hali yoyote. Allah azza wa jalla kawalazimisha waja wake waaminifu waufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani, sio kwa kukusudia anawaonea waache chakula chao, vinywaji vyao, wake zao, waume zao, kuanzia alfajiri inapochomoza ya ukweli Wavumilie, wajikaze, wasubiri hadi jua litakapozama magharibi, ndio wanaruhusiwa kula na kunywa. Kwa hiyo ibada hii Allah azza wa jalla kaiweka sio kaoneo, bali anawatakia waja wake waaminifu wapate faida nyingi kupitia ibada hii ya kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa faida ambazo mja mwaminifu akifunga atapata faida ya kwanza ya kuwa mcha Mungu. Ucha Mungu ni faida ya mwanadamu ikiwa atafata sheria za Allah azza wa jalla na kuyaacha makatazo ya Allah jalla jalaluhu, kuufata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ucha Mungu utamfanya mtu apate faida yake siku ya Kiyama, atapata pepo. Swaumu ina faida nyingi. Faida ya kwanza ni kuupata uchamungu ikiwa tutafunga Ramadhani anavyotaka Allah azza wa jalla kwa nia njema ya kuupata uchamungu kupitia swaumu. Swaumu faida yake nyingine, Allah kaweka watu wafunge waja wake waaminifu ili wapate afya njema. Mwanadamu amekula miezi 11 iko anakula anakunywa. Allah azza wa jalla akaiweka swaumu ili mwanadamu Muislamu mwaminifu ile njaa imuume, kiu kimpate, atakapopigwa shida na mwanadamu mwenzake akikumbuka ile swaumu ilimpiga mwezi wa Ramadhani, iko na chakula, kinywaji, akajiziwia. Allah kaweka swaumu ili mwanadamu amtazame mwenzake, ndugu yake mwanadamu ambaye ana matatizo, ana njaa, ana kiu, awe mwepesi kumsaidia. Akukumbuka ile swaumu siku moja ilimtandika ikampa shida, atamsaidia, atakuwa mwepesi kumsaidia. Hiyo ni faida ya swaumu, inatufanya mtu awe na mapenzi, awe na huruma kumpa ndugu yake Muislamu. Hiyo ni swaumu, inamfanya faida nyingine awe na afya njema. Afya njema ni tiba kwa mwanadamu. Ukiumwa utakuwa na mapungufu mengi, mambo mengi hautayatekeleza ya kiibada kwa sababu ya kuumwa, yatakuwa na mapungufu. Kumbe tukifunga tunapata afya njema. Waganga hilo wamelikubali. Mwanadamu akifanya masaa kadhaa hali hanywi, yuko anautibu mwili wake. Kumbe njaa ni ibada. Allah kaiweka njaa, akaweka swaumu ili mwanadamu yale masaa kadhaa hakula hakunywa, yuko anautibu mwili wake. Kumbe swaumu faida inarudi kwa mwanadamu. Kumbe swaumu sio kaoneo. Allah azza wa jalla anatupenda tupate faida kupitia ibada hii tukufu ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiyo ndiyo Ramadhani ina faida nyingi. Faida mbili, ya kwanza ni kuupata uchamungu. Uchamungu maana yake alkhawfu min aljalili walamalu bitanzili waridha bilqalili walistidadu liyaumi rahil. Maana ya uchamungu, maana yake alivyosema mmoja katika maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye anaitwa Aliyu radhiyallahu anhu, maana ya uchamungu taqwa Allah, alkhawfu min aljalil. Neno kumcha Allah ni kumuogopa Allah azza wa jalla, ndio maana ya uchamungu, kumuogopa Allah jalla jalalu, uwazi na siri, maana ya uchamungu. Uchamungu maana yake nyingine, wala amalu bitanzili, na matendo utakayoyatenda ndugu yangu Muislamu yawe na ushahidi ndani ya Qur'ani tukufu au ndani ya mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Matendo yetu tutakayoyatenda kwenye hii dunia yawe na ushahidi, Matendo yetu mazuri tutakayoyatenda huona ushahidi wa aya na hadithi. Huu ndio maana ya uchamungu. Uchamungu maana yake nyingine, waridha bilkhalili, kutosheka, kuridhika na vile vichache ambavyo Allah amekujalia katika hii dunia. Acha kutaka vingi, kutosheka. Waridha bilqalili, kuridhika, kutosheka na vichache. Acha kutaka utajiri. Utajiri ni mtihani. Ukipata vidogo alhamdulillah, ukipata vya kati kwa kati alhamdulillah, ukikosa alhamdulillah, ukipata vingi alhamdulillah. Kuridhika, kutosheka na vichache, tutosheke. Alqanaatu kanzul mu'min, anasema Imamu Ali radhiallahu anhu, kutosheka ni taji, ni ngao ya mwaminifu. Kama mwanadamu hatosheki kwenye hii dunia, atayafanya mengi mabaya, utaiba, utafanya mengi maovu kwa sababu hauna utajiri wa kutosheka. Kumbe kutosheka, kuridhika ni uchamungu. Kuridhika ni moja miongoni mwa sifa za uchamungu. Waridha bilqalil, kuridhika, kutosheka na kichache ambacho Allah amekupa azza wa jalla. Kuwa maskini alhamdulillah, fakiri alhamdulillah, tajiri alhamdulillah, afya njema alhamdulillah, ukiumwa alhamdulillah, ukipanga alhamdulillah, ukiwa na nyumba alhamdulillah, ukiwa na kipando alhamdulillah, ukikosa kipando alhamdulillah, ukipata na kukosa alhamdulillah. Kutosheka. Hii dunia watu wengi hatutosheki, unataka vingi, unamtazama wa juu yako, mtazame wa chini yako. Kuna watu leo amefuturu maji, kalalia kijumba, alhamdulillah, wewe umekula iftari daku vile unamwaga, utaulizwa mbele yake Allah azza wa jalla. Tutosheke, waridha bil qalil, kutosheka, kuridhika na vichache ni moja miongoni mwa maana ya uchamungu. Uchamungu maana yake nyingine, walistidadu liyaumi rahili, kujiandaa kwa ajili ya siku ya safari, siku ya Kiyama. Tutende mema ambayo hayo mema ni maandalizi ya siku hiyo ya mwisho. Hii ndiyo maana ya uchamungu ambayo Imamu Ali radhiallahu anhu amefasiri neno la uchamungu, taqwa Allah. Kumbe ibada ya swaumu tukifunga vilivyo, hapana swaumu ya mazoea. Ramadhani 30 hatubadiliki, Ramadhani miaka 40 zero, miaka 50 hatubadiliki. Ayo Ramadhani ni ya mazoea. Tufunge Ramadhani ya makusudio ya kuupata uchamungu ndani ya Ramadhani, usiku wake na mchana wake, na baada ya Ramadhani ikimalizika Ramadhani, ule uchamungu uendelee. Ndio malengo, makusudio makubwa ya kwanza Allah azza wa jalla katuwekea swaumu, tuupate uchamungu mramadhani, tuwe watu wazuri, swala tano, kujistiri wanawake, kuvaa hijabu wakati wa kutoka, kujistiri, mume ajue haki za mke wake, mke ajue haki za mme wake, jirani kwa jirani, baba kwa mtoto. Ramadhani inatufunza tuupate uchamungu. Ikimalizika Ramadhani, ile tabia njema tulikuwa nayo mwezi wa Ramadhani tubaki nayo. Ndio maana malengo ya Allah azza wa jalla kutuwekea swaumu ili Ramadhani ituathiri, ituachie malengo ya uchamungu. Sio Ramadhani ikimalizika kila mtu anarudi kwa mambo yake, itakuwa ni swaumu utajilipa. Kwa malengo ya swaumu tuupate uchamungu ndani ya Ramadhani, usiku wake, mchana wake. Ramadhani ikiisha, watu ile tabia njema waendelee kuwa nayo. Hiyo ndiyo swaumu ambayo Allah azza wa jalla anaitaka tuifunge ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiyo ndiyo Ramadhani inamalizika kwa hisabu leo 19, inakwenda haraka. Tumeianza juzi, leo swaumu ya 19. Ikifika jioni Kwa uwezo wa Allah azza wa jalla, swaumu ya 19 inakwisha. Jioni tunaingia usiku wa 20. Leo jioni tunaingia usiku wa 20 ikiwa Allah azza wa jalla atatufikisha katika Uislamu tu. Allah kaanza kuumba usiku, yuliju laila fi nahar wa yuliju nahara fi llail wa huwa alimun bidhati sudur. Allah azza wa jalla anauingiza usiku ndani ya mchana na anauingiza mchana ndani ya usiku. Bimaana Allah azza wa jalla kaanza kuumba usiku alafu mchana. Siku inahesabiwa katika Uislamu, jua likizama, siku hiyo tunaimaliza, tunaingia siku nyingine. Huu ndio Uislamu, dini ya haki, dini ya ukweli. Kile wengine wanaanza kuhesabu siku saa 6. Haya ni mambo ya binadamu. Kosa, jua likizama tayari siku inaanza. Mwanamke akifia mume anahesabu kwenye hesabu ya miezi ya Kiislamu, ndio unapatia siku 30 au 29. Lakini kwenye miezi ya upande wa pili kuna mwezi wa 31. Kwa Allah umezidi. Upande wa pili kuna mwezi wa 28 kama mwezi wa pili, kwa Allah hujaenea. Ona mambo ya binadamu yana makosa, lakini mambo ya Allah azza wa jalla yamekamilika. Ndio kaumba mbingu na ardhi, kaumba usiku na mchana, ili mwanadamu ndio kuna uhai wake. Kwa hiyo swaumu ya leo ni ya 19. Watu wanakwenda mpaka magharibi, jua likizama, ni 19 zimekatika mbele yake Allah azza wa jalla, wanaingia usiku wa 20. Swaumu ya 20 kesho Jumatatu. Ramadhani imekwisha? Naam, itakwisha, yao sio ya milele. Wa milele ni Allah azza wa jalla. Allah kuumba Ramadhani ili ibaki duniani, ije iondoke, ije iondoke, na wewe na mimi na yule tuje duniani tuondoke tena kwa Allah. Ndiyo malengo. Ramadhani sio ya milele, itaondoka, itaisha, lakini Allah azza wa jalla yeye ni wa milele, atakayebaki Allah. Katika majina yake akajiita Al-Baqi, mwenye kubaki Allah jalla jalalu. Mimi sitobaki, nina muda wangu ukienea napashwa kumuitika Allah azza wa jalla. Na we mama yangu, dada yangu, na we muda wako ukienea, tutamuitika Allah jalla waala, kila mtu kwa muda wake. Kwa Ramadhani watu wanapiga kelele inaondoka, tuna wajibu, lazima itaondoka, ikuumbwa ije duniani ibaki. Ni siku 30 au 29, ayama madudat, ni masiku yenye kuhesabika, ni masiku ambayo yanakwenda haraka. Usiku wake pamu umekwisha, mchana pamu imekwisha. Zinakwenda haraka. Ni siku za baraka, siku za kwanza bora duniani ni za mwezi wa Ramadhani. Usiku wake Allah anaupeleka haraka, mchana wake Allah jalla waala anaupeleka haraka. Ni siku za ajabu duniani, siku za baraka, siku za Ramadhani. Kwa hiyo ndio Ramadhani kimahesabu inakwisha, lakini kwa Allah azza wa jalla ubora wake, utukufu wake, thamani yake, kheri za Ramadhani hupatikana kwenye 10 la mwisho. Ndio kuna ubora wa Ramadhani, ndio kuna thamani ya Ramadhani, 10 la mwisho ambalo linaanza siku ya pili, kesho jioni Jumatatu, jua likizama, ndio pale sasa tarehe 21 ya Ramadhani. Ndio ubora wa Ramadhani unajongea, lakini watu wamechoka, watu tayari tarawe mwanzo, tarehe 1 watu wanajaa, tarehe 2 wanajaa, 3, 4, 5, 6, 7 tayari wanachoka tayari. Huyu ndio binadamu, ana asili ya kuchoka. Binadamu hapendi kudumu kwenye kheri, sheitani amkubalii, nafsi yake haimkubalii. Watu wamechoka. Wangejua Ramadhani ubora wake ni 10 la mwisho, ndio tungezidisha juhudi, ndio watu wangejaa misikitini. Ramadhani ni polepole, tarehe 1 polepole, msiende mkienda haraka mtashindwa huko mbele. Mbele ni wapi? Ndio kesho jioni Tarehe 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Huku ndio kuna ubora wa Ramadhani, kuna utukufu wa Ramadhani. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yajtahidu fi Ramadhana ma la yajtahidu fi ghairihi wa fil ashri al-awakhir minhu ma la yajtahidu fi ghairihi. Tuambia mama yetu Bibi Aisha radhiallahu anha, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mwezi wa Ramadhani anajitahidi kuyatenda matendo mazuri usiku wake na mchana wake, mwezi wa Ramadhani wote kuliko ni miezi mingine. Na kwenye siku 10 za mwisho wa Ramadhani anajitahidi, anazidisha juhudi kufanya mema kwa wingi kwenye 10 la mwisho kuliko ni siku za mwanzo wa Ramadhani. Sasa sisi tunafanya kinyume, 10 za mwanzo, 7 za mwanzo wote au tarawehe, ngoja tarehe 8 wameshachoka. Kwa nini? Huu sio mwezi wa kula sana, tunakula sana, ule chapati, mayai, utaumia. Wakati wa magharibi fungua tu kinywa tu, ndizi, tende, maziwa, maji, utakula baada ya laisha. Njoo ule vizuri. Sasa hapa kwetu baada ya magharibi watu wanahema, ale chapati 7, sahani ya maharage, chai, fika laisha ameshiba. Huyu mfanaye ukimshibisha anakuwa mvivu kwenye ibada. Mfanaye adui yetu anaitwa mfanaye. Huyo mpe mayai, mpe michopo, baadaye anaanza kununa na kupigia simu, jamani tuonane. Mkula chapati 7, baada ya masaa kadhaa unanipigia simu. Mfanaye anaitwa mfanaye, mpe unavyotaka, ana shukurani. Kumbe usimuendekezi. Baadhi ya nyakati unamnyima, leo utakula, oh, nasikia vibaya. Hautokula, utakula jioni. Mwache avimbe, hata kufungisha mfanaye anavimbaga analia lia machozi ya damu. Leo hauli, utakula muda kadhaa. Mfanaye anakubali, hata kushtaki. Ukimwendekeza utaiba vya watu. Utaiba, utaitwa kaibaiba huyo. Kwa nini? Mfanaye anakuendesha. Kumi la mwisho ni kumi ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anazidisha juhudi kutenda wema. Kwa nini? Ndio kuna ubora wa Ramadhani. Kumi la mwisho watu wanajiandaa mambo matatu. Jambo la kwanza, kujiandaa kutafuta usiku wa Lailatul Qadr. Jambo la pili, kumi la mwisho watu wanajiandaa kwenda itikafu. Itikafu msikitini, mwanaume ni kujaliwa ile itikafu. Hivi kesho jioni watu wanaenda itikafu, mwanaume kwa wanawake, mke na yeye aende itikafu, inajuzu. Muombe mume wako ruhusa uende itikafu ukamlilie Allah. Ni kumi za baraka hizo, kumi ambalo Qur'ani ilishuka ndani yake. Inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Allah alisifu Qur'an, yeye alishusha Qur'an kule usiku wa hishma, usiku wenye baraka, usiku ambao Allah azza wa jalla anapanga matokeo yatakayotokea mwaka mzima, uyapanga ndani ya usiku wa Lailatul Qadr, usiku wa baraka. Qur'an teremka kutoka kwenye lauhi mahfudh, huko kwenye ubao, huko mbinguni, huko kuna ubao huko umehifadhi kila kitu, ndio Qur'an kuwepo yote ikateremka yote jumla wahida kwa pamoja kwenye usiku wa Lailatul Qadri. Ikaja Qur'ani yote ikabaki hapo kwenye mbingu ya duniani, ikabaki Qur'ani hapo kwenye mbingu ya duniani, ikaishi hapo Qur'ani muda wa miaka 23, inateremka tukio baada ya tukio. Qur'ani Katika usiku wa makadara, usiku wa heshima, usiku wa baraka. Huyo usiku ukiupata, umo kwenye ibada yoyote, malaika hushuka, malaika na kiongozi wao Jibril wanatembea dunia nzima, pembe nne za dunia, misikitini, majumbani. Wale Waislamu wanafanya ibada, wale kuswali, kufanya dhikri, kusoma Qur'ani, wote katika ibada yoyote wakuto katika ibada huyo usiku. Basi wewe ukijaliwa kuupata huyo usiku wa heshima, wewe ni sawa umefanya ibada ya miezi 1000. Miezi 1000 sawa na miaka 83 na miezi kadhaa. Siku moja tu ukaupata, ukaweka katika orodha, upata usiku wa Lailatul Qadri, kwa upata usiku wa heshima, unahesabiwa kwa Allah Azza wa Jalla umefanya ibada sawa na miaka 83 na miezi. Siku moja, siku wa heshima tuutafute kwenye kumi la mwisho, upatikana tarehe 21 au tarehe 23 au 25 au 27 au 29. Mara nyingi upatikana 27, lakini Allah Azza wa Jalla unakata na badili mwaka 21, mwaka ujao 25, mwaka ujao 29, mwaka ujao 23, mwaka ujao 27. Lakini mara nyingi kwa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutafute usiku kwenye kumi zote, tufanye juhudi kutafuta usiku wa Lailatul Qadr, usiku wa heshima, usiku wenye baraka. Bibi Aisha radhiallahu anha akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, unaonaje huyo usiku ni kuona wa Lailatul Qadr, niseme nini katika huyo usiku? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Bibi Aisha radhiallahu anha, ambaye ni mke wake, na anawajibu umati wake sisi wote, tuseme nini katika huyo usiku? Kuli, Bibi Aisha sema, umati wangu mseme, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma, ewe Allah wangu wa ukweli, innaka afuwun, hakika wewe ni msamehevu, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anni, basi nisamehe madhambi yangu. Ili neno tutamke sana kwenye kumi la mwisho hili, katika huyo usiku wa Lailatul Qadri, usiku wenye hishma. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, tumeishia Qur'ani katika usiku wa baraka, usiku wa Lailatul Qadri. Allahumma, Allahumma, itikieni Allahumma. Amkula daku jamani, hakuna daku ya saa 3, daku ni saa 9, saa 10. Kule ni daku ya saa 10, daku ya saa 5. Lala uamke mwisho wa usiku 8, 9, 10, muda bora huyo wa kula daku. Unaamka uko salama. Nakula daku ya saa 4 fika saa 2 asubuhi tabani. Saumu sio adhabu, saumu ni ibada. Naam, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka
Allahumma
afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka
Allahumma
afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun
Allahumma innaka
tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun
Allahumma innaka
tuhibbul afwa fa'fu anni.
tuhibbul afwa fa'fu anni.
Allahumma innaka afuwun
Allahumma innaka
tuhibbul afwa fa'fu anni.
Tuhibbul afwa
Allahumma innaka afuwun
Allahumma innaka afuwwun
tuhibbul afwa fa'fu anni.
tuhibbul afwa fa'fu anni.
Allahumma innaka afuwun
Allahumma innaka afuwwun
tuhibbul afwa fa'fu anni. Hii dua mwanamke mwenzenu ndiyo alifanya juhudi tuijue. Anamuuliza mme wake Mtume sallallahu alayhi wasallama. Dunia nzima tunapata faida kupitia Bibi Aisha radhiallahu anha, mwanamke mwema, mama yetu. Anauliza ulizo ambalo yeye kapata faida na dunia nzima pata faida kupitia mwanamke. Mwanamke ni mtu mkubwa katika hii dunia. Mwanamke ni mtu mkubwa, akiongoka dunia itapata amani, akipotea dunia itakosa usalama. Kwa hiyo kumi la mwisho ni kumi ambalo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anahama kwake, anaenda itikafu msikitini kulala chini. Kwa nini? Kutafuta huyo usiku wa heshima wa Lailatul Qadri ambao unapatikana kwenye kumi la mwisho. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala al-ashru al-awakhiru min ramadhana ahya al-laila wa aiqadha ahlahu wa shadda al-mizar. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala al-ashru al-awakhiru min Ramadhan, zinapoingia siku kumi za mwisho wa Ramadhan, kumi za mwisho, hapana za mwanzo, kumi za mwisho wa Ramadhan, anafanya nini? Ahya laila, anakesha usiku wa kufanya ibada. Sasa mimi na wewe tunalala tunanguruma mpaka alfajiri. Kumi la mwisho afanye mchezo. Kwa nini? Kuna kitu anavizia, anatafuta huyo usiku wa hishma, usiku wenye baraka, usiku ambao ukijaliwa kuupata unapewa thawabu ya kwamba umefanya ibada ya miaka 83 na miezi kadhaa, usiku mmoja. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallama kumi la mwisho, wa aiqadha ahlahu, anawaamsha watu wa nyumbani kwake na wao wafanye ibada, wake zake na watoto wake. Sa leo mtihani, mama anasali, mume asali. Leo mtihani, baba anasali, mke asali. Leo mtihani, baba anasali, mama anasali, watoto wafuta banki. Mtihani sio ya kuchekana, dunia ina mengi kuwa uyaone, ndugu yangu, mama yangu. Leo ni vigumu, baba mwema, mama mwema, mtoto mwema, ni vigumu kwenye familia. Leo mama mwema, baba mfuta banki, mtoto Qur'ani sema mihifadhi, alhamdulillah. Baba shehe, mama mvae niqab na jilbab, watoto wao wafuta banki. Simcheke, sio ya kuchekana, kumbeana dua. Dunia ina mengi kuwa uyaone. Ni vigumu familia iwe salama, baba mwema, mama mwema, watoto wema. Ni vigumu, wako wachache. Lakini leo mama mfuta banki, mama anafuta banki, mtu wa Rugombo, baba mtu wa Rugombo, watoto wao wako salama, watoto wazuri, wanasali Qur'an wamehifadhi. Allah afanya analolitaka katika hii dunia. Mtu mwema anapata kizazi kibaya, mtu mbaya anapata kizazi kizuri. Sio ya kuchekana na kuombeana dua. Mwenzako akiharibikiwa simcheki, na wewe haujui yako, haujui mwisho wako. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama wa aiqadha ahlahu, anawaamsha watu wa nyumbani kwake waamke kutafuta Lailatul Qadr kwenye kumi la mwisho. Sasa wewe mume wako haswali, unaishi naye, tafanyaje? Bana jua kuemea. Wewe ni kuemea, unamsiutia maemezi, haswali, hafungi Ramadhani, mkononi miaka 40, anakula mchana kwa kusudi, tafanyaje? Naishi na jia watoto, we watoto na Allah wapi na wapi? Tupendane kwa ajili ya Allah azza wa jalla, tukatane kwa ajili ya Allah jalla wa ala. Pata faida kwenye hadithi hii. Hafanyi wema mtume peke yake sallallahu alayhi wasallama, anafanya wema Na anahakikisha familia yake, wake zake na watoto wanaelewa watende wema, na umati wake watende wema. Jambo la tatu, washadda al-izar, anakikaza imara kikao chake, bimaana asimame sawasawa kwenye ibada za usiku kwenye kumi la mwisho, kwa kuupata huyo usiku wa heshima, usiku wenye baraka, Lailatul Qadr. Usiku wa ajabu sana huu. Malaika hushuka na Jibril kiongozi wao, wanatembea pembe nne za dunia. Wangapi Waislamu wako kwenye ibada misikitini na manyumbani? Siku 10 ndio zinakuja Ijumaa nne inshallah. Tufanye juhudi, tuzidishe juhudi. Kumi la mwisho watu wajiandae zakatul fitri. Zakatul fitri itolewe kabla ya siku mbili au moja au kabla ya swala ya Eid masaa, itolewe zakatul fitri kuwafurahisha ndugu zetu Waislamu wasiokuwa na uwezo. Sikia la Eid na wao pate wale kawali, nyama, njegere, tupeane. Zakatul fitri ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ule ambaye atakayekuwa na chakula cha kuzidi siku ya Eid siku moja atoe zakatul fitri. Zakatul fitri sina nguo yako, sina nguo ya mtoto wako. Zakatul fitri, tuifikirie zakatul fitri ina faida tatu au nne. Faida ya kwanza, zakatul fitri kwenye kumi la mwisho kabla siku mbili au moja au masaa. Faida ya kwanza, tuhratan lisaim, ni takaso ya aliyofunga Ramadhani. Nani Ramadhani yake ni nyeupe? Yuko wapi? Nani hana makosa kwenye swaumu? Sote tuna makosa muda wa swaumu, usiku wa Ramadhani na mchana wake tulifanya makosa mengi. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuwekea zakatul fitri. Kile chakula unakitoa ni takaso kwa yale mapungufu ya makosa yako uliyofanya mwezi wa Ramadhani, inakwenda kupakusa zakatul fitri. Faida kubwa sana. Faida ya zakatul fitri ya pili, Allahu akbar, tumata lilmasakin, ni chakula cha kuwapa maskini na wao wafurahi, tuwe mnivo moja sikia laidi, pasui tajiri wala maskini, sisi wote aina moja, wali pilau hiyo, Allahu akbar, nyama, Allahu akbar, njegere, Allahu akbar, maharage ya jore, Allahu akbar, tuwe nivo moja. Ni siku ya kupeana zakatul fitr. Faida ya pili, chakula cha kuwalisha wa maskini ambao hawana uwezo na wao wafurahi siku ya Eid. Zakatul fitri. Faida yake ya tatu, unamshukuru Allah azza wa jalla amekufikisha mwezi wa Ramadhani na umeumaliza. Ile zakatul fitri ni shukurani, unamshukuru Allah. Kuna watu wako na hamu ya Ramadhani wataifunga, hawako, wako hospitali, wengine wako wamefungwa kwa dhulma, wengine wako nyumbani. Nyumbani unapajua dada, panaitwa nyumbani, panaitwa malaloni. Tulikuwa nao mshaba, wakajua hii Ramadhani tafunga, walikuwa wako salama, nitafunga. Allah akasema mtafunga, mtakuwa nyumbani kwenu, panaitwa malaloni, hakuna kitanda, hakuna tandiko, unakwenda na sanda yako kama vile pipi. Nakuomba tafuta pipi ununue leo, baada ya kikao tafuta pipi yako uweke hapa. Ndio mwanadamu pipi. Mwanadamu akifa ni mfano wa pipi, vile imefungwa mbele na nyuma. Kwa hiyo zakatul fitri ni unamdhihirishia Allah azza wa jalla shukurani. Umefika mwezi wa Ramadhani na umefunga kwa salama salimini na muumaliza. Ile zakatul fitri ni shukurani, idharu ni'matillah, kudhihirisha neema ya Allah kuhusu Ramadhani umeimaliza. Zakatul fitri faida yake ya nne, zakatul fitri ambayo Mtume katufunza sallallahu alaihi wasallam ni kuweka furaha kwa roho ya ndugu yako Muislamu, kumfurahisha ndugu yako Muislamu. Kimpa zakatul fitri hata kusahau kwenye maisha, anakupenda, umemsaidia kitendo cha wema. Kuweka furaha kwenye roho ya ndugu yako Muislamu ni sifa miongoni mwa sifa za waja wa Allah wema. 50,000 kanue mchele, maharage, Na nyama na makaa, mafuta, chukua ukale na familia. Hichi kitendo umempa ndugu yako Muislamu, umeingiza furaha mroho yake, hata kusahau kwenye maisha yako. Kitu kizuri sana, zakatul fitri, kumi la mwisho inaandaliwa zaka. Wewe mnaandaa nguo za Eid? Kwanza tuandae zakatul fitri, itatusaidia mbele ya Allah azza wa jalla. Nguo ni baadaye. Kumi la mwisho tuandae swala ya Eid. Kumi la mwisho wanaandaa swala ya Eid. Tasali la Eid aje? Sio mpaka kupata nguo mpya, alhamdulillah, ukupata sio iwe shari. Mume tamuonesha, leo tamuonesha ujamaa, nilipika iftari na dako atanipa nguo. Atakupa akijaliwa. Hii panaanza fujo wiki ijayo, panaanza shari ya wake waolewaji. Asalamu alaikum, Hanaga anakuja, mume anaitwa Hanaga. Asalamu alaikum, ingia baba, ni mwanaume, naishi na wewe juu ya watoto. Atakupa kama anacho, kama hana vumilia. Naishi na wewe juu ya watoto. Uishi na mimi juu ya Allah, kwa Allah hauna thawabu. Unaishi na mume juu ya watoto, kwa Allah zero. Ishi na mume kwa ajili ya Allah, sio juu ya watoto. Watoto ni kingine na ndoa ni kingine. Tupeane, tuwe na subira. Akikupa alhamdulillah. Nilipiga futari na daku, mume gani ushedi? Mume huyo wa kilemba hana tatano. Nimepika futari nachoka. Kupika futari sio lazima, kupika daku sio lazima, mke kumpigia mme wake sio lazima, kila unapata thawabu, sio amri lazima mke ampikie mme wake. Lakini mume lazima amlishe mke wake. Utakula kama utaenda kula kwa restaurant hakuna ubaya, kila akupe ratio. Kula kwa restaurant, lakini mume akulishe. Lakini wewe kumpikia ni mapendekezo, unapata thawabu. Kumfulia sio amri. Nifulie nguo zangu, siko lazima kufulie nguo, haupati dhambi. Sitaki mimi kukufulia, haupati dhambi. Sawa, waume wale watakubali. Mashtaki anaanza, shehe anifuliage mke wako. Sio lazima akufulie, mbembeleze, mbunge bunge. Sio lazima akupikie, lazima unipikie. Akitaka ndo atapika, hakutaka hapati dhambi. Wanaume waelewe hilo, wanaume wenzangu, lazima mume akupe rasio, ni amri ya Allah azza wa jalla, ni majukumu yake. Makofi yanaanza nguo za laiti, ndio nitamuonesha wanawake atavaa nguo saba: suruali, jipe, jilbabu, soksi, gaa. Tamkomesha sipata nguo za laidi. Wewe nguo ya laidi na mume wako bila kutania wapi? Mume kukuvika ni siku zote, akijaliwa kupata uwezo, si mpaka mlaidi. Akipata atakupa. Ana vumilia, sio shari, sio magomvi, kulala mzungu wa nne, mke kule kibambazi, mmekule hawasemeshani. Asalamu alaikum, asalamu alaikum. Ni nguo ya laidi unaletea. Jamani, jamani, wanawake mvumilie, hali ni ngumu, ni pakavu. Usipiki iftari na daku ili ulipwe. Allah atakulipa. Ukimchukia mme wako unapata thawabu, ukimfulia unapata thawabu, ukimtandikia unapata thawabu, ukimpikia thawabu, au kumpikia haupati dhambi. Kwa hiyo wanawake waelewe, sio iwe shari. Nampikia futari mwezi mzima, she hata kanga she hata nguo she, ona vile nimeungua. Unapata thawabu, umemchokea mme wako, atakuuzia kivazi akijaliwa. Watu wanaanza kukopakopa hivi, deni ya 700,000 kwa hii krize, huyo mume atatoa wapi? Anapokea 300,000 na kuchukua nguo ya 700,000 na viatu 700,000. Mume anabaki anawaza. Kuna mtu amekimbia kila sasa, amekimbia mke wake, amekimbia kaacha mke na watoto wawili, leo miezi mitatu haonekani. Njia ni mke anamtia madeni, kila nguo ni yake, kila kiato ni yake chake, mpaka mke anaitwa kopakopa. Njia ni tamaa ya mwanamke. Toshekeni, waridha bilqalili, kutosheka na vichache ni katika sifa za uchamungu kwa mwanaume na kwa mwanamke.
Kwa hiyo tuache magomvi juu ya nguo ya laiti, tuvumilie. Hali ni ngumu, wanaume wote hawana hela, wanakuja mkahawa, wanakaa pale, anawaza mbona uli nyumbani shia nakimbia shari na ngoja akishalala saa 7 ya usiku anakopa shari yako, unamuomba mpaka mtoto anakimbia, amekimbia nyumba huyo baba leo miezi 3, kaacha mke na watoto, ametafutwa hajaonekana, au alimuua, hayupo. Kuchunguza, mke anadaiwa milioni 3. Naam. Kwa hiyo ni haya machache tu, inshallah. Ramadhani inakwisha kimahesabu, lakini ubora wake upatikana kwenye kumi la mwisho ambazo ziko mbele yetu, zinaanza kesho jioni, jua likizama, inshallah ndio panaingia ubora wa Ramadhani na thamani ya Ramadhani kwenye kumi la mwisho. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.